Yes, ni siku nyingine tena ninawakaribisha sana kwenye programu yetu hii ya mafunzo. Unaweza kusubscribe hapo, unaandika Prophet Enock Jamhuri. Twende ukajiulize, ni kwa nini Bwana Yesu alikula chakula na watoza ushuru na wenye dhambi? Ushawahi kujiuliza hilo? Sasa leo ndaenda kupata maana ya hili swala. Twende ukatazame Marko sura ya 2 mstari wa 14 na kuendelea mpaka 17, unasema: hata alipokuwa akipita akamwona Mlawi wa Alfayo ameketi forodhani, akamwambia, nifuate. Akaondoka akamfuata. Hata alipokuwa ameketi chakulani nyumbani mwake, watoza ushuru wengi na wenye dhambi wakaketi pamoja na Bwana Yesu na wanafunzi wake, kwa maana walikuwa ni wengi wakimfuata. Na waandishi na Wafarisayo walipomwona anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, wakamwambia wanafunzi wake, mbona mnakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Yesu aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tiba, bali walio hawawezi. Sikuja kuwaita wenye haki, bali wenye dhambi. Bwana Yesu kipindi anapopita kufundisha na kuwaponya wagonjwa, alikuwa anatoa amri ambayo moja tu, kutubu na kuiacha dhambi. Bwana Yesu alikuwa yupo karibu sana na watu, alikuwa karibu sana na watu waliokataliwa, waliotengwa, waliodharauliwa. Bwana Yesu alikuwa pamoja nao. Sasa tunaweza kuangalia kwamba je, tunaweza kuwatenga watu waliotenda dhambi? Na unakuja kukuona kwamba sio kila mmoja anapenda kuingia kwenye dhambi, ila kutokana na shida na dhiki iliyomkuta ya anajikuta anaingia kwenye dhambi hiyo. Tunahitaji kuombea watu na kuwasaidia ili waweze kuepukana na hii dhambi ambayo wapo sasa. Wanahitaji kutoka, wanahitaji msaada wetu pia. Barikiwe sana. Naitwa Prophet Enock, niko pamoja na nyie.